Mohamed Abdul Ghanim ni mwalimu wa madrasa anayesadikiwa kuwa na umri kati ya miaka 45 na 47, mkazi wa kitongoji cha Kidele, kijiji cha Baleni, wilaya Mafia. Amekumbana na changamoto ya kushangaza hafla kutoona kabisa macho yake yote mawili. Matatizo hayo tangu ayapate Abdul Ghanim ni mwaka mmoja sasa, na wamekutana na wataalamu mbalimbali. Wameambiwa ili aweze kupata matibabu na kurudi katika hali yake ya kawaida, kiasi kinachohitajika ni milioni 2, kiasi ambacho yeye na familia yake hawawezi kumudu kabisa. Familia ya Mohamed Abdul Ghanim baada ya kuanza kuomba msaada, wadau mbalimbali walijichangisha kupitia grupu la WhatsApp lenye jina la Sauti ya Mafia na kukusanya kiasi cha shilingi 2,105,000, na mmoja wa wawakilishi wa grupu hilo Bakari Kaobe kuzikabidhi kwa mlengwa huyo.
Mimi ni mjumbe kutoka grupu la WhatsApp la Sauti ya Mafia. Nimetumwa kuwakilisha na kuja kukabidhi fedha hizi ambazo tulizichanga badala ya kuguswa na maradhi yanayomsumbua ostazi huyu wa madrasa hii ya hapa Kidele. Sisi tuliguswa na hili jambo na umekuwa ni utaratibu wetu kushiriki mambo haya ya kijamii kwa matukio mbalimbali, iwe ugonjwa, iwe majanga ya kuunguliwa moto, michango mashuleni, tumekuwa tukiyafanya na tunaendelea kuyafanya kadri Mwenyezi Mungu anavyotujalia. Na kweli sisi tumesukumwa, nafikiri ni kama wiki moja na nusu tumeweza kuliendesha hili zoezi na tumeweza kupata kiasi ambacho kinahitajika kumwezesha ustazi wetu huyu kwenda kupata matibabu ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida na aweze kuendelea kuwapatia elimu vijana wetu hawa. Pesa ambazo zilikuwa zimenatakiwa shilingi milioni 2, sisi mchango wetu tumeuchanga, tumeweza kukusanya kiasi cha shilingi 2,105,000 na shilingi 5,000. Naomba sasa niikabidhi.
Abdul Ghanim mara baada ya kupokea kiasi hicho kwa furaha kubwa, ametoa shukrani zake za dhati kwa wote waliojichangisha kwa namna moja ama nyingine na kupata fedha ya kwenda kupata matibabu, huku akiwaombea kwa Mungu awaongezee pale walipopungukiwa.
Nipongeza Sauti ya Mafia ambayo nao kwa jitihada za dhati kabisa wakashiriki swala hili katika kufanikisha jambo hili, ili na mimi niweze mwalimu wao ndugu yao kuweza henda Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikaweza kupata maponyo na nikaweza kukitumia hizi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kukifundisha. Jingine la pili kwa kuwashukuru na washukuru viongozi kama mkuu wa wilaya, katibu tawala ambaye anaitwa Das, na waliofanikisha wote kutoa sadaka hii, na misikiti yote ambayo iliyofanikisha kutoa sadaka hii kwa ajili ya mimi kupata matibabu, kwa ajili ya kupata uonevu inshallah, kama Mungu atapenda inshallah, na Mwenyezi Mungu inshallah atawezesha hilo.
Wazazi wa Abdul Ghanim nao wameishukuru jamii kwa kumsaidia mtoto wao na kueleza hawana cha kuwalipa chochote kwa sasa na kuwaomba waendelee kuwasaidia na wengine, si tu mtoto wao.
Kuwashukuru pamoja na Waislamu walioelekeza jambo hili mpaka likawa, nashukuru sana alhamdulillah. Kwa hiyo sina zaidi ila natoa shukurani tu basi. Hii hapa na penginewe litapotokea Mwenyezi Mungu atujalie iwe linakwenda. Sina zaidi mpaka hapo.
Natoa shukrani kwa wote ambao waliotoa msaada huu wa maalimu wetu kwamba kwenda kupata matibabu. Kwa hivyo natoa shukrani.
Kila linapotokea tushirikiano kama kawaida yetu Waislamu, tuwe pamoja kwa baraka zake mwenyewe Mungu na Mtume. Tunashukuru.
Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Clouds Media.